CCM oye! Na sisi wana Mbeya hatutaki ubaguzi kwa mwonekano wa mtu. Tutamheshimu kila mtu, awe mrefu, awe mfupi, awe mnene, awe mwembamba, awe amekamilika viungo au awe mtu mwenye ulemavu. CCM oye! Usituletee vihoja, tunataka hoja za maendeleo. Ndugu zangu, nimetaja kuhusu miundombinu, yako mengi, sema yako mengi. Ningeweza kutaja, kwani sisi hapa Uyole ndo hatutaki mataa jamani? Afu yakishatoka pale aje Igawilo, si ndo hatutaki mataa jamani? Sasa humu yamo. CCM oye! Na tunayo changamoto pia ya mafuriko maeneo fulani fulani, na hata naambiwa kuna mtu kajenga mahali ambapo anazuia maji. CCM oye! CCM oye! Huo ni ubinafsi wa hali ya juu sana. Lakini niwaondoe wasiwasi, CCM humu ukurasa wa 82 unaongea kuhusu makaravati, na sisi Mbeya mjini tumo maeneo ambayo yana changamoto kama Igawilo, Isyesye na Nzovwe, humu tumetajwa kwenye eneo la makaravati ili kuondoa mafuriko. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tuko vizuri. Lakini sasa nimewaambia hivi, nitawapa mifano ya hoja huwa zinajengwa vipi bungeni. Sisi ni watu wa ushahidi jamani. Maana kuna watu hapa mjini wanasema oh, wametengeneza barabara. Hebu ngoja tuanze na hiyo ya barabara kwanza, ili tujue nani aliyeleta hela za barabara hapa Mbeya mjini. CCM oye! DJ, hebu tuletee JPM akizungumzia barabara za Mbeya.
Lakini ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu, ahadi ni deni. Mimi niliahidi na ninyi mkaniahidi. Ahadi yenu ninyi hamkuitekeleza. Ahadi yenu hamkuitekeleza. Mnajua ni ahadi gani ambayo hamkuitekeleza? Mnanielewa ndugu zangu? Lakini yaliyopita si ndwele, tumezaliwa upya.
Ndio maana tumetenga bilioni 10.4 ambazo zitahusisha baadhi ya barabara katika mkoa wa Mbeya, ikiwemo hii barabara ya kuja hapa chuoni yenye kilomita 2 point kitu itengenezwe kwa kiwango cha lami, na kandarasi ameshaanza.
Tukule.
Sasa nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
CCM oye! Hakuna mtu ametengeneza barabara za lami hapa Mbeya mjini. Barabara zimetengenezwa kwa mradi wa World Bank, Benki ya Dunia. Na Benki ya Dunia, hata mimi pamoja na kujiongeza siwezi kuongea nao. Pamoja na cheo nilicho nacho siwezi kuongea nao. Benki ya Dunia inazungumza na serikali, serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hivyo ndugu zangu, hizo barabara tunazosomewa ni mradi wa Benki ya Dunia, mradi ambao ulisimamiwa na serikali, na zile fedha hazijawahi kuombewa na mbunge popote, hata bungeni hajawahi kusema. Na hapa mmemsikia aliyekuwa meya kwenye halmashauri kwenyewe hajawahi kuhudhuria vikao. Hizo barabara anazotuorodheshea aliyeomba nani? CCM oye! CCM ndio iliyotengeneza barabara, na tukikwambia tumejipanga vizuri, nimewatajia mifano humu ya hizo barabara kubwa kubwa huko zitatushinda za hapa Igawilo. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, twende kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi. Iko mikopo inatolewa na halmashauri, na mimi kama ndugu yenu nishaambia, mimi ni mtu wa kujiongeza. Sema kujiongeza. Kuna watu hapa ambao wamepewa mikopo na taasisi ya Tulia Trust. CCM oye! CCM oye! Hivi kuna mwana bodaboda yeyote hapa ambaye amepewa mkopo na Tulia Trust? Mmoja tu atokeze hapa. Bodaboda au amepaki wapi hapa? Bodaboda aje mmoja hapa na mgoja hapa mbele aje atoe ushahidi. Maana sasa nataka kuunganisha hoja na vioja. Sisi tumewawezesha bodaboda, eti watu wanatembea kwenye majukwaa kama
Kwa majina naitwa Frenki Tebro Daudi, ndio mwenyekiti wa bodaboda kanda ya Uyole. Hakuna mtu yoyote aliyenyang'anywa bodaboda, na hivi saizi muda wa saa 6 leo hii nimetoka kulipia kwa wale wanaohitaji bodaboda ambao ni wanachama wa bodaboda. Nimetoka kulipia, hakuna mwanachama yoyote aliyenyang'anywa bodaboda. Hayo ni maneno ya uzushi.
Safari hii tunayakataa wazushi, tunasukuma nje. Sema tunasukuma nje. CCM oye! Asante sana, shukrani sana. Mmemsikia mwenyekiti? Katibu wa bajaji yuko pale jamani, katibu wa bajaji. Leo sisi jamani ni watu wa ushahidi. CCM oye! CCM oye! Kwa hivyo ndugu zangu, tusisikilize propaganda zitakazotufanya tupoteze kura. Badala ya kuchagua maendeleo tuchague vioja. Hatudanganyiki. Sema hatudanganyiki. Karibu katibu wa bajaji. Kuna bajaji imenyang'anywa.
Kwa ujumla, hata sisi wenyewe tunasikitika maneno yanayopita kwenye mitandao. Bajaji, mimi ndiyo katibu wa bajaji ambaye naratibu bajaji zote. Hakuna bajaji yoyote iliyonyang'anywa. Baada ya hapo, niliposikia tu kwenye mitandao, nilitembea mimi mwenyewe mtaa kwa mtaa mpaka nilimpigia mwenyekiti wa bajaji hapa Uyole kwamba tunaomba udhibitisho wa huyo mtu anayesema bajaji zimenyang'anywa, maana mpaka saizi wana bajaji wanazo na wanafanya marejesho. Kwa hiyo hakuna bajaji yoyote iliyonyang'anywa, ila ni uzushi wa watu. Asante.
Asante sana.